Kenya itapokea karibu dozi 72,000 za chanjo ya COVID-19 wiki hii kutoka mpango wa COVAX. Dawa hizo zitawasili kutokea Sudan Kusini baada ya maafisa wa Wizara ya Afya wa nchi hiyo kusema kwamba hawataweza kuzitumia kabla ya muda wake kupita. Sudan Kusini ilipokea dozi 132,000 za AstraZeneca chini ya mpango wa COVAX mwishoni mwa mwezi Machi, lakini naibu waziri wa afya Mayen Machot amewaambia wanahabari hii leo Jumatano kwamba hakuweza kutumia dozi hizo kwa sababu ya bunge kuchelewa kuidhinisha matumizi ya chanjo hiyo. Hivyo serikali ya Juba itabaki na dozi 52,000 kwa matumizi ya kuzitumia kabla ya muda wake wa Julai 18 kupita. Sudan Kusini imeanza kutayarisha muswada wa katiba kwa lengo la kutekeleza makubaliano ya amani yanayoyumbayumba karibu miaka 10 baada ya taifa hilo kujinyakulia uhuru. Rais Salva Kiir aliongoza sherehe za kuzinduliwa utaratibu huo ambao ni sehemu ya makubaliano ya amani yaliyofikiwa pamoja na mpinzani wake Riek Machar mwaka 2018. Taifa hilo changa kabisa duniani limekuwa likiongozwa na katiba za mpito wakati wa miaka 6 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyotokea baada ya uhuru hapo Julai 2011. Juhudi za kidiplomasia zinafanyika hii leo kuanzia New York hadi Bamako katika juhudi za kutanzua mapinduzi ya pili katika muda wa miezi 4 nchini Mali. Wapatanishi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS wakiongozwa na rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan wamekutana na Rais Bah Ndaw na Waziri Mkuu Moctar Ouane wanaoshikiliwa na wanajeshi katika juhudi za kutanzua mzozo huo wa kisiasa unaotishia kuvuruga utawala wa mpito kuelekea tena kwenye demokrasia. Wakuu wa jeshi waliwakamata rais na waziri mkuu Jumatatu na kiongozi wa mapinduzi ya kwanza ya mwezi Agosti Kanali Assimi Goita aliyekuwa makamu rais kwenye utawala wa mpito alijitangaza tena kuwa kiongozi wa serikali ya mpito. Na wapiga kura katika maeneo yanayoshikiliwa na serikali ya Syria wameanza kupiga kura leo Jumatano kwenye uchaguzi wa rais ambao unatarajia kumpatia ushindi Rais Bashar al-Assad kwa muhula wake wa 4. Upinzani wa nchi za magharibi zinapinga uchaguzi huo na kueleza kuwa ni kiini macho. Uchaguzi wa leo ni wa pili tangu kuanza kwa uasi wa Syria uliogeuka kuwa vita vya muungano mmoja ambavyo vimesababisha vifo vya maelfu na maelfu ya Wasiria na kuwalazimisha mamilioni wengine kukimbia katika nchi hiyo. Katika uchaguzi uliopita, Al-Assad alipata asilimia 89 za kura. Kiongozi huyo anashindana na wagombea wawili wa upinzani walioidhinishwa na serikali, Abdullah Salum Abdullah aliyekuwa waziri wa dola anayeshughulikia na masuala ya bunge na Mahmud Ahmad Marei, mkuu wa chama kidogo cha upinzani cha NDF kilichoidhinishwa na serikali.